Tuna muda wa kupoteza na unapaswa kujua kila kitu. Unakumbuka ndugu zetu wote wamekufa, majini wote wameuliwa, tumebakia mimi na wewe tu. Hivyo basi, wewe ndo malkia ulioteuliwa kukitunza kitabu hiki ili kisifike mikononi mwa shetani, maana atakitawala vibaya, atawaua pia wasio na hatia. Ninakuomba, nenda kaipambanie dunia, nenda kawaokoe wasiokuwa na hatia. Kwa sasa wewe ni malkia na umetukuka na una nguvu ndani yako, na kitabu kitakuwa ndo mwongozo wa maisha yako. Kitunze na kukilinda, hakikisha hakifiki mikononi mwa shetani. Utaharibu maisha yako na wataangamia wasio na hatia. Mimi kwa sasa muda wangu umeisha na sina nguvu tena za kupambana na huyu shetani. Wewe pekee ndo unaweza kupambana naye. Na kuamini na utashinda. Na kukabidhi kitabu hichi. Na kuamini, nenda kaipambanie dunia.
Na kuahidi nitakilinda na kukitunza hichi kitabu, na nitawalinda wanadamu wote na dunia kwa ujumla.
Jamani, eti mpaka sasa hivi bado amelala. We Naomi. Naomi. Yaani ina maana unisikia au dharau? We Naomi. Sasa kama unalala mpaka sasa hivi una majukumu gani huko ndani? Kwa kazi zako umezisahau, si ndio? Usinitolee macho mimi. Yaani mimi nimeamka, nimevaa, nimemaliza, naenda mezani kunywa chai, hamna kitu. Niondoke na njaa, si ndio? Au unataka mimi ndo nikaandae chai pale mezani? Au babangu, nikamwambia baba akaandae chai, si ndio? Nakuomba uamke hapo sasa hivi ukaandae chai. Na sio ya kwangu peke yangu, na pamoja na babangu. Unanielewa?
Sawa madam, nimekuelewa.
Sawa madam, sawa. Sasa kama unalala mpaka sasa hivi, si uende nyumbani kwenu kalale.
Na hizi mwanangu.
Thank you, Dad. Yaani wewe unamwendekeza sana mwanao.
Mama Jojo, mwache mwanangu afurahi. Huyu ndo princess wangu hapa ndani. Sawa? Alafu sihitaji Jojo apitie maisha ambayo mimi nimepitia kabla. Na nilishakataza wakati wa kula usio unaongea. Lakini bado narudia hicho hicho kitu.
Dad.
Naam.
Hela ya matumizi.
Sawa.
Dad, hii hapa peke yake haitoshi. Na notes nyingi za kutoa kopi tu.
Okay. Ongeza naye.
Thank you.
Sawa, masomo mema.
Alafu kesho na kesho kutwa utuletee mimba humu ndani. Uone nitakachokufanya mbwa wewe. Naomi.
Abe mama.
Njoo mwanangu tu.
Abe mama.
Chukua hii hela ufanye nauli. Nenda pale mini market. Kuna vitu nimeviacha pale ukanichukulia mwanangu. Yaani Naomi ni mchapakazi. Yaani kuna muda natamani angetoka kwenye uzao wangu.
We Lamso, ni mara ngapi nimekuambia usinifuatilie mpaka pale utakapoacha kuvutavuta ama sigara yako na uhunihuni wako.
Sometime moja unayumba. Yaani mimi nakuzingatia nini afu unanichukulia kama ng'ombe fulani hivi. Wewe sikia. Ili niache kuvuta hizi bangi mpaka pale utakaponikubalia.
Hayo ni maamuzi yako Ramso, kuacha au kuendelea, ila mimi msimamo wangu uko pale pale. Ukiacha ndo utakuwa na mimi.
Hivi unafikiri mimi siwezi nikaacha hizi bangi? Unafikiri siwezi nikaacha kuvuta bangi? Ninaweza nikaacha kila kitu na usikubali kuwa na mimi.
Wewe Lamso.
Shikamoo.
Yaani hata afadhali umetoka nje. Maana nilikuwa naona uvivu kuingia huko ndani kwenu.
Wewe tena. Hapo vipi?
Hapo sawa, yani kidogo umejitahidi lakini sio sana.
We.
Tuanze.
Haya poa.
Vipi? Wenjo. Angel. Angel. Wenjo. Angel. Jamani maji. Angel vipi? Angel.
Bas, yatosha. Dunia sasa imefika tamati. Dunia iko mashakani, dunia iko ukingoni. Kwani yule ambaye ametabiriwa kuwa atakuja siku za mwisho, katika maandiko matakatifu, katika vitabu vyote vya Mungu, Basi yuko njiani anakuja, na huyo si mwingine bali ni mkubwa wa mashetani, naye ni shetani wa mashetani. Tujiandae, turejee kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, Mungu wa viumbe vyote, Mungu uliumba ardhi na mbingu, wewe usioshindwa na jambo, ni wewe ambaye umeumba viumbe wema na wabaya. Basi kwa uwezo wako Baba, kwa nguvu zako tunakuomba tamaraki mahala hapa. Tunakuomba lete Roho yako Mtakatifu, mimina nguvu zako, mimina baraka zako, na umuondoe shetani mbaya mwingia binti. Kwa nguvu zako shetani, toka, toka, mwache, kaa mbali naye kabisa. Oh, asante Mungu, asante Baba wa mbinguni, naona uwepo wako mahali hapa, naona umetamaraki mahali hapa, umeshusha malaika zako, umeshusha Roho yako Mtakatifu atamaraki mahali hapa na kuondoa pepo wote wachafu. Asante Mungu, asante sana.
Amepona?
Amepona. Usimwogope, msogelee tena, ikiwezekana mkumbatie. Binti, pole sana, ila uzima wako inakubidi umkaribie sana Mungu wako. Uwe mtu wa kufanya ibada kila siku, kila saa inapokubidi. Jitahidi kuto kukaa mbali kabisa na Mungu wako. Na kingine niseme tu, asante kwa kuleta taarifa.
Jojo, nimepatwa na nini?
Mimi hata sijui shoga yangu, yaani naona kama mazingaombwe tu hapa, sielewi.
Nimeleta taarifa gani?
Sijui, mimi sijaelewa kitu.
Yaani hapa sijui kama chuo kunaendeka, ingia ndani tu.
Lamso, tayari umeshavunja mipaka. Unaamua kunivunjia heshima. Sasa unakokwenda kubaya. Lamso, we mimi ni mwanangu. Utabaki kuwa mwanangu. Kwa nini ninachokikataa mimi wewe unakifanya? Nimekuambia simpendi yule binti, simpendi hata kumuona kwenye macho yangu. Simtaki kumuona kwenye macho yangu. Kwa nini unapenda kulazimisha vitu ambavyo mimi sivipendi? Unataka nifanye nini? Lamso, unaamua kunivunjia heshima? Ili ujue nimechukia, unataka nifanye nini? Sasa sitaki kuniona ubaya. Sitaki kuniona ubaya. Nimekuambia yule binti sitaki kumuona na sitaki kusikia, hata kama mmekubaliana. Hakuna kitachowezekana. Hakuna. Lamso, nielewe. Hakuna kitachowezekana.
Kwa nini baba?
Shut up. Nimekuambia hakuna kitachowezekana Lamso. Nisikilize mimi baba yako ninachokiongea. Naongea kwa uchungu. Unajua jinsi gani najisikia uchungu? Hivi wanawake wote hujawaona, unamtafuta yule mwanamke wa nini? Wapo wanawake wazuri wa maana. Chunga maswali. Vijana wangu, hivi nimfanye nini yule binti ili aweze kutoweka hapa duniani? Na nyuma yake kuna nani?
Nyamaja mundu kunonga chala na mutwe. Matoga toga, nyamaja mundu kunonga chala na mutwe. Matoga toga, nyamaja mundu kunonga chala na matoga toga, nyamaja mundu kunonga chala na mutwe. Matoga toga. Wewe unaniona hapo? Acha kuniangalia macho kolondo, unaniona? Wewe mtoto, unaniona hapo?
We mzee,
Ananiona.
unashindwa kwenda kukunja goti kwa Mwenyezi Mungu wako ukatubu dhambi zako, na uzee wote huo unamtumikia shetani.
We binti, we Mungu unamjua? Nakuuliza, Mungu unamjua ana rangi gani? Nyeusi, ya njano, nyekundu? Unataja taja Mungu hapa? Alafu Mungu ametoa nafasi, mimi amenipa nafasi. Sikiliza, mimi siogopi mtu yoyote, hata wewe sikuogopi. Wewe ni mtoto mdogo sana, hata kama hujalala unaonyesha kiburi sana wewe. Unanionyesha kiburi mimi. Nimekusubiria muda mwingi nje pale. Najua, lakini wewe bado mtoto mdogo sana. Afu waulize mtaani wanajua kontawa ndio uzuri. Alafu sichokijua, mimi sio mtu mzuri kabisa kabisa, sio mtu mzuri. Nitakufanya nyama mchana mchana, nitauza supu. Maja mundu kuna machala na mtu matoga toga na mama. We mpuzi, unacheka nini? Unachekea jambo hatari. Sasa hiki ni kikao cha dharura. Nafikiri tutakutana tena usiku. Kila mmoja akaendelea na majukumu yake.
Mungu.
Pole madam.
Nimeshapoa. Yaani dunia ina mambo ya ajabu sana. Nilikotoka huko, nilienda kumpitia rafiki yangu Wenju kwenda chuo. Nimefika toka nje. Akaanza kuweweseka. Anapiga makelele, anagaragara chini.
Naomi mwanangu, mbona unalia?
Nimemkumbuka tu mama yangu.
Pole mwanangu, ndo mambo ya dunia. Sawa? Nenda ndani ukapumzike. Haya, na wewe chuo vipi?
Mimi hata sijaenda chuo. Yaani nilikotoka huko kulikuwa na matatizo. Rafiki yangu alikuwa na shida ndio maana sijaenda. Ikabidi niwe naye karibu.
Yaani mwanangu, mwaka wa mwisho huu umalizie ili ukafanye mambo yako. Eh? Leo unarudi eti sijaenda chuo. Toka kwanza hapa.
Nilijua tu utanifukuza ndio maana nikachukua mabegi yangu. Wewe unipendi, nalijua hilo mama.
Wenzetu wanazaa watoto, sisi tunazaa vituko.
Watu wamemsahau Mwenyezi Mungu, wanaamini ya kwao, wanathamini ya kwao, lakini hawakumbuki kwamba kuna Bwana aliyewaumba, Bwana aliyewakirimia pumzi ambao walipia hata shilingi 100, lakini wamesahau yote, wanamkaribia shetani, wanamkumbatia shetani, wanamwacha Mungu, ya kwamba Yeye ndo kawaleta hapa, inabidi tumwabudu yeye, tumsujudu yeye, tumfuate yeye, tutende mema, tumpendeze yeye, na ikiwezekana siku ya mwisho tufike kule mbinguni. Lakini la hasha, binadamu hatuzingatii hayo. Kwa nini? Maandiko yanasema mkimbieni shetani naye atawakimbia, mkabilieni Bwana naye atawakaribia. Lakini binadamu hawazingatii, wanamkimbia Bwana, na ukimkimbia Bwana naye atakukimbia, kama unavyomkaribia shetani naye atakukaribia. Jitahidini, hizi nyakati za mwisho dalili zinaonyesha kwamba ni nyakati za mwisho. Shetani anashuka, shetani anakuja kuitawala hii dunia. Tujihadhari sana ndugu zangu, tuwe karibu na Mungu. Unafanya yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi. Ameshafika.